Maalumu. Tumeelewana? Nyewe mnaona watoto wanatumia tumia tuko skuli, kapwa 1000, kapwa 500, hujui kapwa na nani. Hapana, tunawafundisha watoto waache tabia za kuombaomba hovyo, usiyemjua unamuomba nini. Tunawafundisha kwa sababu vile ni vishawishi vya kuwapeleka wao sehemu ambazo sizo. Sawa? Yote ni maadili hayo. Na katika dini yote hayo utakwenda utayakuta hadithi mbalimbali za Nabii Muhammad kaeleza huo utaratibu. Sawa? Lakini pia ukenda kuna aya nyingine, wa walidin wa ma walada, aya ya 3 Suratul Baladi. Ukenda Allah anasema na hapa kwa mzazi na alichokizaa, hicho alichokizaa kimeshaapiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba kama hukumlea katika maadili mema atakuharibikia huyu mtoto. Kina mama tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao sawa, kwa sababu wakati nikiwa niko furaha kule msikitini, Sheikh alisema afande, leo umekuja hapa, lakini siku anayosimama shekhe hapa kutoa mawaidha ndio siku panaibwa ng'ombe. Maana yake yule shekhe wanamvunja moyo ili asisimame, kwa sababu yale mawaidha yanawashughulisha watu ambao wametawaliwa na bilisi. Hata ukimwona mtu akitoa mawaidha akitaja Allah anaudhika, basi huyo ana moyo mgumu kama shekhe alivyosema, moyo wake haujalainika na hayupo katika sifa za waumini, hata kama ni Muislamu hana sifa za waumini. Sawa? Allah kashamtaja huyo katika Suratul Baqara, sawa, aya ya 206. Allah anasemaje? Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al-izza bil ithmi. Mungu akasemaje? Fahasbuhu jahannam wala bisal mihad. Kasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa idha qila lahu, akiambiwa mtu huyo, anawezekana ikiwa mtoto wa kike au wa kiume, lakini mtu huyo ni uhalifu. Ittaqillaha, na unawaambia kwa mitaani, muogope Mungu we, anakwambia mpisha hapa we. Hivyo hivyo anakwambia, hana imani hata chembe. Hao Mungu kashawapiga muhuri, tupambane nao tuwaongoe ili warudi kabla roho hazijafika kwenye mshipa ya koo. Akiambiwa mche Allah, akhadhathu al-izza bil ithmi, hupandwa na moyo wa kutenda dhambi, kwa sababu Mungu hajamkamata. Anaona puzi zinatembea, nguvu anayo, anasema ngoja nkaibe. Si ndio anatoa mawaidha, mbele ndankatia shehe ndizi zake. Atoka enda kata ndizi za shehe, azikata zote. Sawa? Anazikata zote. Anayekata ndizi ni mtoto wako, anaiba. Ni mtoto wako, ni ndugu yako, mwanao anaiba. Lakini Mwenyezi Mungu akasemaje? Fahasbuhu jahannam wala bisal mihad. Huyo makazi yake ni motoni, sehemu mbaya sana mapumziko. Kwa maana hiyo, mtu ambaye ana moyo mgumu kama mashekhe alivyosema, hata ukimpa mawaidha hayamngii. Na wewe hapo kuna tathmini nyingine ya watu wenye mioyo migumu katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipo tathmini ile. Qur'ani haikuacha kitu, kila kitu. Ndio maana Allah anaisifu, anasema Nabii Muhammad aliambiwa leo nimekukamilishia dini. Maana yake Allah hajaacha chochote. Na ndio maana akasema la raiba fihi, hakuna shaka ndani ya kilichomo katika maandiko yale. Ukiwa muumini wa kweli unaiamini Qur'ani yote kama ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiambiwa mche Allah, yeye anafanya maovu zaidi ili kuwakatisha tamaa Waislamu. Ndio hao hao tunatoa dawa hapa ili wawe na maadili, waache uhalifu, waache kutubakia watoto wetu, waache kuwalawiti watoto wadogo. Lakini ndio hao hao akitoka hapa anafanya anayojua yeye, anakwenda kuiba vitu vya watu kwenye mashamba, hayana mpaka, hukuti nazi, hukuti dafu. Juzi nilikuwa niko ile Kianga pale Markas, kikao cha kina mama na madrasa, ndio vikao vyangu sana ambavyo napita kule. Niko pale niletwa kesi nne pale pale afande, pale pale polo moja madafu kaletwa nao jamaa pale, afande nakuletea hapa hapa kikaoni, na nikamata nibebe madafu yangu pale pale, kaletwa mmoja na kuku wawili, jogoo na mtamba, pale pale kikaoni. Hatujaondoka, tunaendelea kuwalingania watu, hatujaondoka. Pale pale wanaletwa watoto watatu wamekwenda kupiga mabomu ya petroli. Watoto watatu wataka kuunguza nyumba za watu. Watoto watatu wenenu, babake yuko pale pale, mamake yuko pale pale. Tunaye kwenye kikao bwana, wanaletwa mbele yangu pale.